Going forward, what should you expect?
Na tukiachana na masuala ya handiboli, tuangazie masuala ya ama mchezo wa uendeshaji magari. Mwendeshaji matata na bingwa Afrika katika mwendeshaji wa magari Carl Tundo aliandikisha muda bora zaidi kwenye mashindano ya uendeshaji magari yaliyofanyika katika eneo la Thika, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa mashindano yanarejea Thika, kaunti ya Kiambu, baada ya muda mrefu sana. Carl Tundo alimshinda Baldev Chaga na kuandikisha muda bora na hivyo kumweka katika nafasi nzuri ya kutoa ubingwa msimu huu.
Kept on having to monitor our temperatures because of the overheating issue the whole way through the rally, but they were really good fun, those stages. They were sort of like our Kenyan equivalent of a Finnish rally, so really enjoyed those. So it was a bit of a mix of very rough and then very smooth and fast and big jumps. So it was, yeah, it's a good rally. And then we had some rain, which is always exciting. All good though.
We really just nursed it through the first stage. There was nothing else we could do. Because it was tight, twisty, we were losing a lot of time, and it was muddy, so we were literally three-wheel drive. And the second stage, because it was very straight, we couldn't also still go flat out, but we at least could get a lot of speed because it was all a straight line. Okay, we're second overall, which is still not too bad compared to the amount of time we've lost in the first three stages, on the first loop basically. We've hemorrhaged at least 4.5 minutes, maybe 5. So take away that, yeah, it will be a different story.
Timu za Kabras na Top Fry zinamenyana sio tu kwenye raga, lakini kwenye mashindano ya magari vile vile zinamenyana kweli kweli. Carl Flash Tundo pale akiwakilisha Top Fry, vile vile mwenzake Baldev Chaga akiwakilisha timu ya Kabras. Mtazamaji, tuangazie sasa mchezo wa vikapu kipenda basketball. Sasa timu ya Coastal Kings ambao ni wafalme wa ukanda wa Pwani walishinda kwenye mashindano ya divisheni ya kwanza ya vikapu na hivyo kujipatia nafasi nzuri ya kushindania nafasi ya kupaa kwenye ligi kuu ya Premier ya vikapu nchini Kenya. Coastal Kings ilinyuka timu ya KDF Morans vikapu 65 kwa 63, kwa hivyo kimaanisha kwamba wameshinda kwa nusu kikapu tu kwenye mashindano haya. Hata hivyo, timu hii inasema kwamba inaenda kujiandaa kwenye mashindano ya muondoano.
Tulianza vizuri, tukafika mahali pia tukalegeza, ikakuwa floppy, tukaanza kwenda siso, na ndio hiyo matokeo muona imeisha na half a basket. Ndio
Labda mkikuja kwa hii mechi mlikuwa na matarajio gani kwa mechi hii ya leo?
tulikuwa tumetarajia ushindi, lakini sasa ndio hivyo, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Tunakubali ndio tumeshindwa, so itabidi tumerudi zoezi, tujaribu kujikosoa penye tumelala kidogo. Ndio.
Labda
Tulitarajia itakuwa hivi siso, kwa sababu tulipocheza nao Mombasa walitushinda na difference ya point 2 ama 3 hivi, so tulitarajia. Alafu tulihitaji ushindi sana kwa sababu for positioning ya playoffs hii inaonyesha kuwa tutaenda juu yao. Kama wangeshinda wangeenda juu yetu. Sasa tulikuwa tunaitaka sana sana sana.
kwa hivyo mkiendelea mbele, ligi inaenda kukamilika, labda matumaini yenu, mna matumaini kwamba mtafanya vizuri hadi kupanda kwenye ligi ya Premier?
Yes, tuna matumaini na tukaamua tutaanza kuanzia hii game ya leo. Hii ndio inatupatia ile momentum to make the push during the playoffs.
Kwa mechi hii zoezi tumepiga sana kwa sababu tulikuwa tunajua ulinzi watakuja strong. So ikabidi zoezi kidogo tuongeze. Kota ya kwanza, kota ya pili, kota tatu kuna vile ilikuwa ngumu kidogo, lakini hizo sekunde za mwisho zilikuwa tulijaribu kupull up tukashinda game rahisi.
Labda mmekuja Nairobi kutoka Mombasa, ni angalau kikombe cha maji mmeshapata. Kivyenu, labda inawapatia nafasi gani mnapoenda kwenye playoffs?
Kwenye playoffs tulikuwa tushinde hii tuende namba nzuri, at least tupatane na opponent ambayo kidogo tuweza handle. So sasa hii kuna vile tunatarajia tushinde nyingine tupande juu daraja la juu.
Wachezaji wawili wa mwisho Agrey Odhiambo na Gitonga wakizungumzia kazi ambayo wameifanya nzuri sana, na namshukuru sana, nampa kongole sana kocha Millicent ambaye anaongoza timu ile ya Coastal Kings, wafalme wa Pwani, kama anafanya kazi nzuri sana. Ni mwanamke wa pili baada ya Liz Mills kuongoza timu ya taifa katika mashindano ya Afrobasket ambayo yalifanyika fainali zake huko Rwanda. Mtazamaji, kufikia hapo kwanza tupumue kidogo. Tukirejea tutakujulisha kilichosababisha Ole Gunnar Solskjaer kupigwa kalamu, na sasa hivi Pochettino anaelekea United iwapo dili litaingiana. Lakini hata hivyo Wayne Rooney amesema kwamba hataki lawama. Hamna, Wabebe mzigo wao tangu Sir Alex Ferguson kuondoka Man United 2013, mwaka 2013, Manchester United kwa mara ya kwanza msimu uliopita walimaliza nafasi ya pili, ikiwa na maana kwamba Ole Gunnar Solskjaer alijitolea, ila siku ya nyani kufa isee, miti yote huteleza. Tupumzike kidogo, tukirejea tuna mengi.